Besti zangu, je, sketi ambazo tunazivaa huwa zinatutoa shape au huwa zinatudanganya? Kwa sababu wengi wetu huwa tunavaa sketi kila siku, lakini hatupati muonekano tunaoutaka. Ukweli ni kwamba sio kila sketi ambayo unaivaa wewe basi ni lazima ikutoe shape. Na kama utakuwa unavaa sketi isiyo sahihi, basi unaweza ukaharibu outfit zako, unaweza ukaharibu muonekano wako bila hata wewe mwenyewe kuweza kujua. Leo nitaweza kukuonyesha aina tano za sketi ambazo zinazotoa shape na zile sketi ambazo hazitoi shape kabisa. Hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho kwa sababu sketi ya mwisho ndiyo sketi ambayo watu wengi huwa wanaivaa bila wao wenyewe kujua. Sketi yetu ya kwanza ni aina ya sketi ya mwamvuli. Nadhani hapa kila mtu atakuwa anajua sketi ya mwamvuli ilivyo. Ni moja ya sketi bora sana ambayo inatoa shape kwa wanawake wote kwa sababu ni aina ya sketi ambayo inakuwa na mikunjo sehemu za chini ya tumbo kidogo hapa, lakini pia ni sketi ambazo zinaanguka vizuri kuelekea chini. Unakuta umbrella yake imeweza kumwaga vizuri. Hapa ita depend, mwingine anapenda mwamvuli wa kutoboa, mwingine anapenda mwamvuli wa kuunga. Mwamvuli wa kutoboa ni ule aina ya mwamvuli ambao unakuwa haujaungwa, yani unakuwa uko moja kwa moja. Na mwamvuli wa kawaida ni ule mwamvuli ambao unakuta unakuwa una vipande ambavyo vimeweza kuungwa. Kwa hiyo kila mtu hapa anakuwa na designing yake. Na sketi hii ni bora kwa sababu ni moja ya sketi ambayo inajiachia vizuri upande wa chini. Mwingine kwa chini huku anaweza akaweka zigzaga ili kuleta muonekano mzuri, lakini pia katika kiuno unakuta mwingine anaweka belt kubwa, mwingine anaweka belt ndogo. Hapa ita depend na kitambaa ambacho utakitumia, ila kwa mimi naweza nikasema kwamba unaweza ukatumia vitambaa vyote. Unaweza ukatumia kitenge, unaweza ukatumia batiki, lakini pia unaweza ukatumia kitambaa cha kawaida kushona aina hii ya sketi, kwa sababu aina hii ya sketi inafanya kiuno chako kiweze kubanwa vizuri na kiweze kuonekana kidogo, na alafu huku chini ndipo ile umbrella inapokuwa inamwagika. Kwa hiyo pale inapokuwa inamwagika moja kwa moja ile shape yako inapata kuonekana vizuri. Kwa hiyo ni moja ya sketi ambayo inamfanya mwanamke aweze kuonekana kwamba ana shape. Sketi yetu namba 2 ambayo ni sketi inayoonyesha shape ya mwanamke ni sketi zile za high waist. Sketi ambazo zinakuwa zimebana kutoka, yani unakuta ipo juu ya tumbo. Kwa hiyo inakuwa inabana. Ni moja ya sketi ambayo inamfanya mwanamke kujisikia huru anapokuwa anavaa. Hapa itategemea na kitambaa ambacho utatumia, ila kwa mimi naweza nikakwambia kwamba tafuta kitambaa ambacho kina material yanayoendana na mazingira, kwa sababu sio kila kitambaa unachokishona au nguo ambayo inaishona inaendana na mazingira. Unakuta kuna baadhi ya vitambaa haviendani na mazingira ya joto na baadhi ya vitambaa vinaendana na mazingira ya joto. Kwa hiyo unatakiwa kucheza na kitambaa chako. Ukiona kitambaa ni kizito sana usitumie katika mazingira ya joto. Ukiona kitambaa ni chepesi basi usitumie katika mazingira ya baridi. Na hapa ita depend na wewe mwenyewe utakavyoamua kuidesigning sketi yako. Kwa mfano, unaweza ukadesigning sketi hii ukaweka mikanda ambayo ikawa kama mfano wa Big Mac, ukaleta muonekano tofauti. Kwa hiyo ni moja ya designing ambayo unaweza ukaja nayo wewe mwenyewe na ukasema this is my designing, kwa sababu wabunifu tuko wengi, kila mtu anatamani kuleta kitu kipya. Kwa hiyo unapokuwa unakuja na kitu chako kipya, basi unafanya mtindo wako wa sketi zako au unafanya mtindo wako wa gauni lako au suruali kuweza kuonekana vizuri. Kwa hiyo hii ni moja ya sketi ambayo inatoa shape kwa mwanamke. Kwa wale ambao wanataka kuonekana shape zao, unaweza ukachukua hii sketi ikawa ni moja ya dress code yako na ikaweza kukuvutia sana na ukaweza kupendeza pale unapokuwa unavaa aina hii ya sketi, ili uweze kuonekana nadhifu, uweze kuonekana clear. Sketi yetu namba 3 ni zile sketi ambazo zinakuwa na mikunjo. Kwa lugha rahisi naweza nikasema zile sketi za marinda ya kuvuta. Unakuta sketi zimevutwa marinda, kwa hiyo ni moja ya sketi ambazo zinatoa shape vizuri sana kwa mwanamke ili kuweza kupata mtindo ambao utaweza kumsaidia yeye kuweza kufit na shape yake. Lakini pia ni moja ya vazi ambalo lina balance Kwa mwanamke yoyote pale anapokuwa anavaa aina hii ya sketi ambazo zinakuwa na mikunjo ya katikati, pale kunakuwa na mikunjo. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema sketi za marinda ya kuvuta. Pia zinatoa value, ni moja ya sketi ambazo zina balance muonekano wa mtu. Kwa hiyo ni moja ya dress code nzuri sana, ni moja ya outfit nzuri sana kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kutumia aina za sketi, kwa sababu sio wote ambao tunapenda kuvaa sketi. Kunakuta kuna wengine hawapendezi kuvaa sketi. Mwingine anasema mimi napendeza tu kuvaa gauni. Lakini tujue kwamba hata sketi pia ni moja ya vazi zuri sana ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza. Unatakiwa kuweza kubadilika. Leo umevaa sketi, kesho umevaa gauni, kesho kutwa umevaa suruali. Hivyo ndivyo fashion inavyotaka. Usibase na magauni peke yake, usibase na sketi peke yake kwa sababu tu unataka sketi. Kusema kwamba labda sketi hazina mitindo yoyote zaidi tu mitindo yake ya kubana tumbo, sio kweli. Sketi huwa zinakuja na mitindo mipya kila siku. Lakini sketi pia unaweza ukavaa na blouse zingine za plaining au blousing ambayo inaendana na sketi yako, na ukapata muonekano mzuri na ukapata muonekano ambao utakufanya wewe ujihisi huru pale unapokuwa unavaa aina hizi za sketi. Sasa nataka tuangalie zile sketi ambazo hazitoi shape. Ni moja ya sketi unakuta imeteremka moja kwa moja. Imebana sehemu ya kiuno, imebana sehemu ya hips, imebana kwenye paja, lakini pia katika miguu. Sana sana sketi hizi huwa zinakuwa ni za tight, ndio ambazo unazikuta sana, lakini pia hata kitenge unaweza ukakuta mtu ameweza kushona au ameweza kununua sketi hizi ambazo zinakuwa ni za tight, ziko straight moja kwa moja. Ni aina ya sketi ambazo hazitoi shape kabisa. Shape yako inabaki kuwa ile ile ambayo uko nayo. Lakini pia kuna wale wenzetu ambao wanavaa vigodoro. Labda uvae kigodoro. Ukivaa kigodoro shape yako itaweza kuonekana. Lakini kama unataka tu kuvaa kawaida, basi ujue kabisa kwamba shape yako haitaweza kuonekana. Kwa mimi naweza nikasema kwamba ni moja ya sketi ambayo haitoi shape kabisa. Kama wewe unataka kuonekana na shape yako kuwa ya asili, basi vazi hili ambalo linakuwa na sketi ya tight ambayo imeshuka moja kwa moja, iko straight, imeflow moja kwa moja, haina kujiachia, haina kujimwaga, imeshuka moja kwa moja, usiweze kuvaa aina hizi za sketi. Mwanzoni kabisa nilikwambia kwamba nitakwambia kitu ambacho watu wengi huwa hawakijui, na haya ni makosa ambayo wengi wetu huwa tunayafanya sisi bila sisi wenyewe kujua. Ni kuweza kuvaa zile sketi ambazo zinabana sana na zile sketi ambazo zinaonyesha nguo zako za ndani. Ni moja ya sketi ambazo hazitoi shape, ni moja ya sketi ambazo hazina maadili kwa sababu zinakuwa zinaonyesha hadi nguo zako za ndani. Ili wewe uweze kukamilika kuwa mwanamke wa stara, uweze kukamilika kuwa mwanamke wa kujiheshimu, hizi ni moja ya sketi ambazo unatakiwa kuziepuka ili kuweza kupata mtindo mzuri wa heshima na mtindo wa kistaarabu, kwa sababu kila mtu anakuwa anakutafsiri vile ambavyo mwenyewe anavyotaka. Mavazi yako ndivyo ambavyo yatatafsiri muonekano wako. Kama unapenda kuvaa ushungi, unapenda kujitanda kwa masaa yote, basi moja kwa moja atasema kabisa huyu mtu ni mtu wa kujistiri. Lakini kama wewe utakuwa ni mtu ambaye haujistiri, unavaa tu nguo za kawaida, basi kila mtu anaweza kukutafsiri vyovyote. Hapa nitaweza kukuonyesha machaguo sahihi kama unataka kuonyesha shape yako na uweze kujiamini katika mavazi yako. Kwanza kabisa, chagua sketi za mwamvuli, chagua sketi za high waist, chagua sketi za mikunjo. Hizo ndizo sketi ambazo zinamfanya mwanamke aweze kuonekana smart, aweze kuwa clear katika mavazi yake. Lakini pia ziko sketi ambazo unatakiwa uweze kuziepuka. Kwa mfano, sketi ya kwanza, zile sketi za float ambazo zimeshuka moja kwa moja, zimebana. Ni moja ya sketi ambazo ziko straight, hazieleweki. Ni moja ya sketi ambazo unatakiwa kuziepuka sana. Lakini pia zile sketi ambazo zinabana sana mwili, zinashika mwili, ni moja ya sketi ambazo pia unatakiwa kuziepuka ili kubaki na shape yako iliyo natural. Basi hizi ni moja ya sketi ambazo unatakiwa kuziepuka. Sasa hapa vipenzi vyangu, nataka nisikie maoni yenu kwa kupitia video hii. Ni sketi gani ambayo umeweza Kuijua au ni sketi gani ambayo imeweza kukufurahisha katika video hii na sketi gani unadhani pale utakapokuwa unaivaa basi itaweza kukutoa shape. Naomba niandikie kwenye comment section. Usisahau pia kusubscribe channel yetu kama bado hauja subscribe, lakini usiweze kukosa na episode ya pili, maana sasa hivi tupo katika, hii ni episode ya kwanza ikiwa kwenye swala zima la sketi, na episode ya pili tutakuwepo napo hapa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaangalia video hii au unaangalia video zijazo hadi mwisho. Mimi sina la ziada. Kwa majina naitwa Precioustiffa na hii ni channel ya TZ Fashion. Bye bye, tukutane wakati mwingine.